Tunapoona magumu yanakuja katika yale ambayo tumeyapanga katika maisha yetu, ndipo tunamthibitisha Mungu kwamba tunaye Mungu anayeishi, kwamba tunaye Mungu mwenye uwezo, kwamba tunaye Mungu ambaye anaweza akabadilisha haya na akatufikisha katika hatima ya yale ambayo tumeyapanga kuyafikia. Mipango bila kuwa na imani ni bure, na Biblia inasema imani isiyokuwa na matendo imekufa. Hivyo faida ya Yesu kuzaliwa ni kwamba amepanda mbegu ya imani ndani yetu ili tumtangaze yeye na tumthibitishie katika ulimwengu kwamba yupo anaishi. Japo alizaliwa miaka 2000 iliyopita, lakini leo hii bado anaishi ndani ya mioyo yetu na anathibitisha na kuyatimiza yale ambayo tunayapanga katika maisha yetu ya kila siku, ili apate kuyatimiliza katika maisha yako ya kesho na katika uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka mwaka 2013 kama sikosei, nilikuwa na ndugu yangu katibu. Juzi tulikuwa tumekaa sehemu moja, nikawa namkumbusha habari ambayo hata yeye alikuwa ameisahau. Akacheka sana. Nilimwambia natamani moyoni mwangu nimtumikie Mungu, lakini sijui nimtumikie kwa njia gani. Akanichukua siku moja akanipeleka kanisa moja la kwa kina Mahewa kule juu Mwaja, sijui ni wapi, Yohana Mahewa kule kwenu kule Mwaja. Tukaenda kwenye ile kanisa. Sasa tulipofika, yeye alikuwa ni mhudumu siku hiyo. Akapewa nafasi kwa ajili ya kuhubiri neno. Akaniita, akaniambia, ndugu yangu, karibu kusema maneno machache ya Mungu kwa kanisa. Nilivyoishika mic nilikuwa natetemeka. Sikuwa na ujasiri kabisa. Nikasema tu Bwana Yesu asifiwe. Yale yote ambayo yalikuwa yanatembea katika ubongo wangu nitayasema, sikusema hata moja. Baadaye nikaenda kukaa. Lakini ndugu yangu akanisemea. Akasema huyu ni mtumishi wa Mungu, lakini mtumishi wa Mungu anashindwa kusema maneno ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Nilishindwa kusema maneno yoyote pale. Lakini kabla ya kuitwa nilikuwa nayo mengi sana, kwamba nikisimama nitasema hili, nitasema hili, nitasema hili, nitasema hili. Lakini faida ya Yesu kuzaliwa katika maisha yetu, anatupa ujasiri wa kutangaza habari njema kwa wasioamini wapate kuamini, kwa walio na dhiki tupate kuwaombea wapate kufunguliwa, maana tumepewa mamlaka ya kutenda haya. Jambo la tatu, watu wengi wanapokea uponyaji. Watu wengi wanapokea uponyaji. Mathayo 12 mstari wa 15 Biblia inasema, na watu wengi wakamfuata, naye Yesu akawaponya. Watu wengi walimfuata Yesu katika mikutano mbalimbali na katika maeneo mbalimbali ambayo alikuwa akitembea Yesu kuhubiri habari njema ya neno la Mungu, Yesu aliwaponya. Kumbe faida nyingine ya Yesu kuzaliwa katika dunia hii ni ili watu wapokee uponyaji, ili watu wawe na uzima wa mwili huu. Kuna uzima wa namna mbili. Kuna uzima wa mwili huu ambao tunaishi, lakini kunao uzima wa milele. Sasa faida hii ya tatu, watu wengi wanapokea uponyaji wa mwili. Amen. Nilisema juzi habari yule ndugu ambaye alilala kwa miaka 40, lakini wakati ulipowadia Yesu alipopita alimponya yule ndugu akasimama. Lakini tunaona ndugu zetu hao wawili, Yohana na Petro, walipokuwa wakienda katika mlango wa hekalu saa za jioni, wakati wa jua kupunga kwenda kusali, walikutana na kiwete ambaye alikuwa amelala au amekaa akiomba. Naye Biblia inasema naye alitarajia kupata kitu kutoka kwao, nao wakamkazia macho, wakamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndicho tutakachokupatia. Kwa jina la Yesu simama na utembee. Ndugu huyo akasimama akatembea. Hii ilikuwa ni faida kubwa ya Yesu kuzaliwa, ili watu wapate kufunguliwa katika magonjwa mbalimbali, ili watu wapate kuponywa shida zao mbalimbali. Ninao ushuhuda mkubwa sana tokea mwaka wa 2013 mwishoni mpaka leo mwaka wa 2018 sikuwahi kunywa kidonge chochote kile, hakikuwahi kupita katika mdomo wangu na kuingia katika tumbo hili. Niliweka maamuzi haya. Hiyo ni imani yangu mimi na Mungu. Niliweka agano na yeye. Na sio kwamba siugui, ninaugua sana. Na ukinikuta naugua utanihudumia na utasema wewe kweli huna Mungu. Na yako maandiko yanayothibitisha katika Biblia kwamba dawa imeruhusiwa. Na mimi sisemi kwamba ni dhambi na wala sikutaki wewe ufuate kile ambacho mimi naamini. Hapana. Maana mtumishi wa Mungu Luka alikuwa ni daktari.
Ambaye alikuwa akitibu na alikuwa akiwapa watu madawa wakinywa na wakipona, lakini mimi niliweka agano langu na Mungu wangu kwamba nataka niwe na ushuhuda ndani ya miaka 30 40 ijayo, nitangaze ya kwamba sikuwahi kunywa kidonge katika maisha yangu. Na sasa nahesabu mwaka wa 5. Nimeugua mara kadhaa, lakini bado Yesu amekuwa akisimama akiniponya. Nimekuwa nikilala na kuchoka sana, lakini bado Yesu amekuwa akinisimamia. Huko chuoni wakati fulani alikuja mpaka mkuu wa chuo akaniambia, wewe Makubi, wewe utakufa. Naambia nikifa naenda mbinguni. Anaambia hamna uwezo kwenda mbinguni, maana dawa zimetengenezwa na wanadamu na Mungu amewapa. Nikamwambia neno la Mungu linasema kwa imani tunapokea uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo nasimamia ile imani ambayo ninayo kwamba situmii dawa na ninapokea uponyaji. Kama Yesu aliwaponya kina Bartimayo, kama Yesu aliwekea mikono wasioona wakaona, kama Yesu alifufua walio wafu, itakuwa udhaifu wa mwili. Tunaye Yesu anayeishi, tunaye Yesu mwenye uwezo na nguvu, anayeweza kubadilisha nyakati na majira. Hawezi kushindwa kufanya operation katika miili yetu. Wangapi ambao walikuwa wameugua kwa muda mrefu? Wangapi ambao wametembea katika hospitali kutafuta tiba mbalimbali wakazikosa, lakini katika madhabahu ya Bwana pasipo kutoa pesa wala nauli walipokea uponyaji, na leo wapo ndani ya kanisa wanashuhudia ukuu wa Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Hivyo tunamkabidhi mtoto huyu Bwana, utembee naye katika siku zake zote atakazokuwepo katika dunia hii Bwana, akafanyike baraka katika mkoa wetu, katika nchi yetu na katika ulimwengu mzima Bwana. Nuru yako ikamwangazia, wala yule mwovu shetani asipate kumuona. Ukamfiche chini ya mbawa zako na kumuongoza katika haki yako siku zote Bwana. Baba, tunamwacha mikononi mwako tukiomba ulinzi wa Roho Mtakatifu ukamfunike na kumuongoza katika yote. Wabariki wazazi wake Bwana, wape riziki ya kutunza, ikafanyike baraka kwao Bwana. Maradhi na shida zisiwepo katika jina la Yesu. Tunaikabidhi.